Ujumuishaji wa masuala ya jinsia katika sera, sheria, mipango na programu mbalimbali katika utumishi wa umma ni hatua muhimu katika kufikia uimarishwaji wa usawa wa kijinsia. Aidha, uwepo wa takwimu zilizochanganuliwa kijinsia zinasaidia kufanya maamuzi sahihi katika kuandaa mipango na afua zenye mtazamo wa kijinsia katika sekta zote, hasa katika utumishi wa umma. Serikali imeendelea na jitihada za uimarishaji wa usawa wa kijinsia katika utumishi wa umma, ikiwa ni pamoja na kuweka mazingira wezeshi yanayozingatia mahitaji ya kijinsia na hatua za makusudi, yani affirmative actions, za kuongeza ushiriki wa wanawake katika nafasi za majukumu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kushiriki katika nafasi za uongozi na maamuzi ili kuzifikia fursa na kujenga usawa kati ya wanawake na wanaume na kuwezesha utekelezaji wa lengo namba 5 la malengo endelevu ya mwaka 2030 kufikia usawa wa kijinsia wa 50%. Ndugu washiriki, semina elekezi hii ni chachu kwa wizara zenu kujumuisha kikamilifu masuala ya jinsia mahala pa kazi wakati wa kuandaa bajeti, michakato ya ajira, mipango ya rasilimali watu, mipango ya mafunzo, mipango ya urithishaji wa madaraka, ustawi wa watumishi na ushughulikiaji wa masuala ya nidhamu. Kumekuwepo na viashiria na matukio mbalimbali ya kutowatendea haki baadhi ya watumishi, ikiwemo kutopata stahiki zao kwa wakati, kutopewa nafasi za kujiendeleza, kukataliwa uhamisho. Nyingine ni unyanyasaji na dhuluma za kijinsia mahala pa kazi. Tumesikia mara kadhaa, hasa watu wa jinsia moja kuwanyanyasa wengine, wengine sababu na position tu, humpi haki yake yule anayestahiki, si sawa sawa. Matukio mengine ni pamoja na udhalilishaji na uonevu ambao kwa kiasi kikubwa umewafedhehesha watumishi na kutweza utu wao. Ni imani yangu kwamba semina hii elekezi itawezesha kuja na mbinu za kuimarisha mfumo wa utoaji haki, kudhibiti uonevu, dhuluma, unyanyasaji na unyonyaji wa kijinsia, pamoja na kuingiza masuala ya jinsia katika mipango, mikakati na programu za wizara zenu.